Nimepata wa kukanyagia, wa kutolea matope juu, wa kufanya kila kitu, namfanyia dekio la mlangoni. Wewe ile dekio lina muda wake. Si unaona saa hizi unamkoromea anasema baba yaishe baba nani. Hey baba. Hey baba nani yaishe. Hey. Utamsogeza siku moja atafika ukutani, akirudi waje fire. Wanaume wapole ni watu hatari kweli. Huyu ambaye unamfanyia vituko anasema acha tu ya maisha, hamna shida, hamna shida. Unamfanyia mpaka unajisema na kwa watu kwamba mume wangu hana lolote. Hujamfikisha kwenye ukuta, subiri. Hawa watu hapo. Wakati mwingine ni bora ni mwanaume miropokaji, likiropoka hasira zinaisha. Likipiga makelele hasira zinaisha. Hawa wanaosema hamna mbaya, hamna mbaya. Mishipa tu unaiona humo, hamna mbaya. Siku kikifiatuka. Kila mtu ana ukuta wake, usimfikishe kwenye ukuta. Jamaa mmoja kama nilivyosema juzi, alimtwanga ngumi mke wake. Maana anaenda nipige, nipige. Mwanaume akaona, hey, sasa hapa kafika mwisho, kafika kwenye ukuta, kaangusha ngumi. Ikaondoka na meno ya reception. Yakaondoka mawili yakashuka chini. Akabaki, hey, kwa hiyo umenipiga kweli? Mume wake naye anasema unaona. Yaani ngumi bado iko pale pale. Anasema unaona sasa. Unaona? Na wewe tena ulikuwa hata ukwepi. Anasema sikujua kama unapiga. Sasa meno yameshuka chini, ngumi iko pale, mama analia, mpigaji analia. Yaani kila mmoja anasema unaona sasa unaona. Mama kagundua yeye ndio mkorofi. Amemchokoza mwenzake. Akawa wa kwanza kuomba msamaha. Samahani, ni mimi nimekuanza. Mwanaume naye anaona na mimi nimezidi, anaomba nisamehe. Kwa wote wakanaomba na msamaha, wakasameheana, wakaokota meno yao, wakaenda kutupa kule. Sawa, wamesameheana, lakini pengo limewasamehe. Yaani kila kileta zawadi, mama anapokea asante. Ile pengo ndio linakaa pale. Inaondoa ile hamu ya ile zawadi uliyoileta. Na mwanaume anakumbuka aliyetoa meno ni mimi. Au huyu bwana ananiambia mchungaji, ilibidi akanunue meno ya bandia waweke pale ili kuziba soo. Lakini bado meno halisi na meno ya bandia viko tofauti. Bado dhamiri kawi na msuta wa mama. Upole wa mume wako usifanye upande kichwani kwake. Ndio. Usimfanye mjinga. Yaani unajisifia mpaka kwa watu. Yaani mimi mume wangu, mimi nikuta hajachota maji. Mimi we, mimi. Mume wangu si nimwambie hivi asifanye. We, wakati sio baba na mimi. Wewe usifikiri umeokota zezeta. Shukuru tu Mungu amekupa huyo baba, ana moyo wa huruma. Anasaidia na kazi pale nyumbani, anafanya kila kitu. Kuna wakati unamkoromea, unamkoromea, amenyamaza tu. Usiseme nimeokota zuzu. Likiamuka hilo. Nimekuonya. Nasema tena nimekuonya. Kwa mara ya mwisho nimesema nimekuonya. Hebu muangalie huyu mama uliyekaa naye. Maana tumama tukorofi hata sura tu inajulikana kwamba huyu mwanaume mwenzetu anaisoma namba. Ndio kabisa. Msione dunia imeegamia upande mmoja. Yaani nasema wamama wananyanyaswa, wamama wananyanyaswa. Kuna wamama wakorofi wewe. Kuna wamama wakorofi kweli. Wachokozi yani humo kwenye nyumba. Ni vile wanaume huwezi kwenda kituo cha polisi kusema mke wangu nini? Ananinyanyasa. Kwa hiyo ndio naulizia aliye dawati ya jinsia ili waweze kuongea naye. Yaani polisi tu walioko hapo wanasema mume wako, mke wako, Tena usiombe ukakutana na polisi Mmasai. Yuko hapo alafu namshtaki eti mke wangu. Sasa mke wako anafanyaje? Anakunyanyasa. Ndio maana wanaume wengi tunakondeana tu. Unakufa na tai shingoni, unasalimiwa, mama mnaendeleaje? Salama, salama, salama tu, salama. Kumbe moyoni unasema Mungu, Mungu. Yaani wakati naenda kumtongoza hukumjua kweli.
Mpaka nikaenda kutongoza kajini mtu aka kananisumbua kanafanya, lakini hawezi kusema. Anateseka kimya kimya. Ndio maana niliwaambia wababa, leteni mke wako hapa ni munyoshe. Leteni mke wako hapa ni kunyoshe ili upate mke bora. Huo ukorofi utaisha, hicho kisirani kitaondoka, tutafurahi ujinga wote. Tuweke hekima na maarifa ya kimungu yakae kwenye ubongo wake na ufahamu, ili na wewe uenjoy ndoa. Wako wa baba hawajawahi kuenjoy, ni mateso matupu. Alafu mama ukiwashughulikia wanakuwa wapole. Yaani ningesema ya wanaume amen, waambie, ya upande wao wanakuwa kama walitoka semina mwaka jana. Lakini na mimi naishusha hivyo hivyo kavu kavu. Hata kama hamsemi amen, maana kuna wanaume wananiombea hapo. Wanasema koma mchungaji, endelea hapo hapo, kazia kabisa. Tena bahati nzuri mke wangu yupo, kazia. Munafika nyumbani, baba nakumbushia kwa mbali sasa, mgogo leo alicharuka. Kawaida tu. Wanaume, niendelee nisiendelee? Niendelee kunyoosha nisiendelee? Baba ameona kabisa anipe na yakula. Tena kweli bwana, wamama hawajaleta leo. Ubarikiwe sana babangu. Ubarikiwe sana. Wamama leo hamjaleta. Mbona nikinyosha wa wanaume mnaletaka na hela? Hii ina maana leo hamna hela kabisa, zimekauka. Pote leo pote naendelea kunyoosha tu. Mulete msilete tutanyoshana. Si mlinialika wenyewe. Ukienda hospitali ndio maana dokta hakuonei huruma kukuchoma sindano. Anajua umejileta mwenyewe, ulishasema na matatizo, lazima utibiwe. Asante kuwakilisha mama zako. Barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono namna hii kama una amani. Una amani wapendwa. Una amani kabisa. Na kesho utakuwepo. Utakuwepo kabisa. Barikiwe sana baba. Nimepata leo na ya kula supu kesho. Kuna watu wanasema msimletee hela mnaharibu. Wanaharibu. Acha na wivu na supu yangu wewe. Unafikiri hapa nahubiri tu kwa nguvu za Roho Mtakatifu peke yake, na supu ndani. Na nguvu ya mwili inatumika. Mbarikiwe sana wapendwa. Da, na Msimbazi. Piga makofi kwa papa. Yaani watu kwa watu kama hao wakija watano, si mafuta tayari nimejaza huko. Mdogo wangu, kijana wangu, supu leo tunaenda kunywa. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanasema kesho nitakuwepo tena? Kwa hiyo leo muda nao da unawapendelea. No. Kwa hiyo leo niliona tuchambue dhambi ya kisirani, kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo vimesambaratisha familia nyingi. Watu wengi wameachana na waume zao, wake zao, wazazi wao, watoto wao, wamezilana zilana kwa sababu ya kisirani. Na kisirani ni dalili ya kwamba haujazaliwa mara ya pili. Ndio maana unateseka huko ndani. Ndio maana unafika mahali hata unashindwa hata kuwa na ushirikiano na wenzako. Tunajifunza kanuni za kukaa na wewe, kanuni za kuishi na wewe. Ndugu, zaliwa mara ya pili ili kisirani kiondoke, tukae na wewe kwa amani. Vinginevyo utatutesa, vinginevyo unatupa tabu. Hata wanaotoa matangazo kanisani unawapa tabu ya kujielezea, maana kieleza haraka umezira. Kwa hata michango, wapendwa, tuna ujenzi wapendwa. Kama bado mpendwa, yaani anatubembeza, utafikia anataka mke wa pili, anaomba mahali. Kumbe nahamasisha jengo, utasikia watu hajatuhamasisha vizuri. Hai. Kuishi na watu kazi. Hey. Kuishi na watu. Kwa nini Pongeze jirani yako kwamba we pole kwa kunivumilia maisha yote haya, tumekaa wote. Hujakimbia kanisa kwa sababu yangu, hujahama, bado uko na mimi tu. Tunaimba wote, tunaifanya wote. Yaani huyo jirani yako kuishi na wewe, unatakiwa yani wakati mwingine umpongeze. Nyie mnaokaa wawili kwenye nyumba, baba na mama na watoto, leo mkifika kampongeze mwenzako, mwambie hivi umeishi na mimi miaka mingapi? Hey, ni mvumilivu. Kunguta na busu kabisa. Mwa. Ni mvumilivu wewe. Shida. Ndio maana unaona, nimalize kwa mfano huu. Ndio maana unaona Wamasai anaweza kufuga kondoo 300. Yuko nazo polini, hana stress. Anaimba na ruka juu anashuka. Hana shida kabisa. Anafuga ng'ombe 200. Wala yuko jakabaralo, hana shida kabisa. Hana tatizo na mtu. Lakini wewe kuishi na mtu mmoja, umeona unavyokonda naye. Mtu mmoja tu huyo amekufanya mwendo wazimu, wakati mwingine njiani unaongea peke yako, walai, walai. Mtu mmoja tu amekukosesha amani. Kuishi na watu shida. Kwa hiyo muniache niendelee kufundisha masomo haya. Muniache niendelee kufungua vichwa vya watu. Muniache niendelee kusaidia jamii kabisa. Maana tusiposema haya, nani awasaidie? Profesa wangu aliniambia, ukiona watu wamekushangilia, sio kwamba umeongea point, ila wanakuambia muda umeisha. Kwa hiyo naomba tusimame. Simama. Jamani, semina hii ni tembo, haishi kesho mpaka Jumamosi. Kwa hiyo bado tuko na siku, tutakuwa tunakata kidogo kidogo. Kuna mtu mmoja alisema unafundisha dakika 10 tu. No, tunalisali.